Amani ambayo imeasisiwa na viongozi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume, leo ambayo imekuwa ikiendelezwa na viongozi wote waliokuja mbele yao, ambao sasa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa muhubiri mzuri sana wa amani, amani, amani. Lakini hata sisi kule Zanzibar tunaye Daktari Mwinyi amekuwa pia mhubiri mzuri sana wa amani, amani, amani. Mnajua kwa nini? Nguvu kubwa ambayo wamefanya katika kutuletea maendeleo, hawataki iende ikapotee bure. Wangapi nchi za wenzetu wamefanya maendeleo makubwa, lakini walipoichafua amani wanashindwa kukaa walipo, wanatamani kwenda nchi za jirani, wanatamani kwenda kwa walipo wenzao. Na ukiangalia amani ile waliivunja kwa harama ndogo sana, lakini kuirudisha tutafika dunia ishe itakuwa ngumu. Na amani inavunjwa sana na ulimi, munaanza mtu na mtu, inakuja watatu wawili, inakuja pakubwa, mwisho inasambaa, tunaharibikiwa sote, waliokuwepo na wasiokuwepo, waliokuwa wanailinda na ambao hawailindi. Jamani, tukumbuke sisi wanawake ndio tutakuwa wahanga wakubwa tutakapokwenda kuipoteza amani ya nchi yetu. Wanaume watatukimbia kwa vile sisi tutakuwa wahanga wakubwa, na sisi tuna ushawishi mzuri. Tuanze kuwashawishi ngazi ya familia, tuje ngazi nyingine ya kijamii huko mbele na kwengine kote, ili tuendelee kuilinda amani. Amani. Tutapoendelea kuilinda amani yetu, tutakuja kushuhudia Shamira Mshangama wapi amefika, Mwenyezi Mungu akipenda.